Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Tafadhali usiniue. Mimi siko na nia mbaya.
Umefanya kitu kikubwa sana. Nilikuwa humu kwa miaka 300. Wewe ndio umenitoa. Sasa basi, kaa kimya na usikize ninachosema. Mimi ni jini. Mimi ni mtoto 80 wa baba mfalme. Na mimi ndio mwenye kipaji cha kuongoza falme wa baba yangu. Lakini ndugu zangu walifanya hila kunitia ndani ya chupa hii na kunitupa baharini. Nilipokuwa humu niliweka nadhiri mbili. Ya kwanza, ikiwa atakayenitoa humu atakuwa jini mwenzangu, basi nitampa nusu ya urithi wangu wa kifalme. Na ikiwa atakayenitoa humu atakuwa binadamu, basi nitampa zawadi yote anayotaka. Sema unataka zawadi gani nikupe?
Hapana, mimi nipe tu zawadi yoyote.
We mpumbavu kweli! Yote zawadi gani? Sema sio nitakukanyaga nikuue.
Basi nachagua, mimi nipe tu hata zawadi ya nyumba.
Sawa. Umechagua zawadi nzuri sana. Sasa nenda kwako. Ikifika saa 7 nenda mahali ambapo unataka nyumba iwepo. Nitaleta nyumba yangu mwenyewe na kwenda kuichukua kutoka kwetu.
Vipi, mbona hivyo?
Yaani leo nilipokuwa shamba nimepatwa na jambo zito mpaka sasa nashindwa kuliamini.
Jambo gani?
Wewe acha tu, nitakusimulia.
Utanisimulia lini sasa?
Asijue mtu yoyote jinsi ulivyopata nyumba hii, ni siri. Sharti la pili, humu ndani tunaingia wawili tu, mimi na wewe. Sharti la tatu, chumba changu kiko hapo juu ambacho huruhusiwi kugusa hata mlango. Na sharti la nne, mlango wa mbele hauruhusiwi kufunga kwa kufuli wala komeo, utabaki wazi muda wote. Masharti ni hayo na hayabadiliki.
Hivi
Naota au
wote wala nini bwana? Ni kweli kabisa, jumba la kifahari linalomilikiwa na mimi mwenyewe liko mbele ya macho yako.
Kwenye kiwanja changu?
Usiondoke mke wangu, usiondoke, usiondoke tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Hivi nani anaweza kuvumilia ujinga huu? Eh? Siri hiyo siri gani mpaka mimi mkeo nisijue? Hilo jumba kila mtu analishangaa. Basi hadi mimi mkeo. Yaani hutaki kabisa kuniambie jumba hilo limekujaje hapa, kajenga nani na saa ngapi? Hayo yote tisa, hata kuingia unanikataza. Kwani umeweka nini huko?
Ndio maana nimekwambia siku sio nyingi utajua kila kitu, lakini kwa sasa masharti nilopewa ndio hayo.
Masharti umepewa na nani?
Histori ndefu mke wangu, ndio maana nikakwambia subiri, siku sio nyingi utajua kila kitu. Mimi nakupenda sana, iwapo kama wewe utaondoka mimi nitaumia. Alafu kukuzuia wewe kuingia mle niko usalama wako.
Umeona? Umeona? Umeona miujiza hii?
Unajua, hadi kufikia umri huu ninachokiona hapa sijawahi hata kukisikia kwenye maisha yangu.
Sasa ndo huone. Mimi nilikuwa natoka kwa mpwa wangu, nafika hapa nakuta jumba liko hapa, na tena nilizani naota.
Jumba kubwa kama hili tena la kizamani kabisa, hili limewekwa hapa hili au limejengwa hili?
Mwenyewe anasema kajenga.
Muongo huyo, huu ni uchawi huu. Na katika vitu mimi navipiga vita ni huu ushirikina, na hili sitolifumbia macho. Samahani kidogo nakuomba. Bwana Masanduku, hivi ni nini kile nilichokiona kwenye kiwanja cha mwenzako?
Mtendaji, tusalimiane basi kwanza.
Hakuna haja ya salamu. Kile ulichokifanya ni kitu kisichovumilika. Mbaya zaidi, umefanya kwenye kiwanja cha mwenzako.
Kwani kuna tatizo gani? Eh? Kama masuala ya viwanja, na mimi mwenyewe pia viwanja ninavyo. Tunaweza tukabadilishana tu, eh? Ni swala la kukaa tu tukaelewana. Sasa mpaka kuja kwako. Sana tafuta la kulitafuta au?
Ah, Masanduku, mbona tunaleteana vitisho sasa ndugu yangu? Natafuta la kulitafuta ndo nini maana yake?
Si unaleta mdomo mdomo? Eh? Unataka kunichafulia jina mimi hapa kijijini? Sasa wewe endelea. Si umeona jumba lile? Nimelileta kwa siku moja tu, kufumba na kufumbua. Kitu nitakachokuja kukufanya utalia na familia yako.
Hivyo sasa ni vitisho, na serikali haikubaliani na mambo ya kutishiana amani kama hivyo.
Tusifikie huko ndugu yangu, sisi wote ni wanakijiji. Sawa, kama kupeleka taarifa kwa mtendaji, mimi nakubali na nimekosea, ila ninachokuomba ndugu yangu, unifikirie tu kile kiwanja changu.
Mbona nitoka kwenye haki yako?
Sio wote mtendaji, mambo mengine lazima kuingie akilini, na ni lazima nitetee nafsi yangu na eti tumeona moshi mkubwa ukitoka kwenye dirisha kwa kule unaenda kule.
Haya kuhusu. Shangazi, mbona hivyo?
Mkeo.
Shangazi, unanitisha ujue. Mke wangu afanya nini?
Nimetoka nyumbani kwenu sasa hivi hapa. Nimemkuta mkeo na amenipokea vizuri tu. Ghafla likatokea moshi mkubwa na ukamzenga mkeo, lakini kwenda kumwangalia nimemkuta ameganda na amekufa kabisa.
Ili mimi siwezi kulivumilia. Ili siwezi kulivumilia. Kama amemuua mke wangu kisha akaingia kwenye jumba lake, basi aniue na mimi. Lakini kama si hivyo basi naye namuondoa. Ndio hivyo shangazi, lakini tungependa ungekaa kaa hivi. Angalau tukutafutie vizawadi uweze kwenda navyo.
Ah, wapi? Unajua mila zetu zinasema kuwa zikisha siku 7 tu, yani fungati kisha inatakiwa nyinyi mbaki peke yenu. Si unaona wazazi wote wameondoka. Mama yako ameondoka, baba yako ameondoka, nimebaki mimi peke yangu. Na mimi tu niacheni niende.
Lakini shangazi, usisahau kumwambia Zabibu aje akae hata siku 3 tu, nimemkumbuka.
Ah, Zabibu shule mwanangu. Si unajua kipindi hiki wana mitihani. Yaani kipindi kama hiki wanakuwa wana mitihani, kwa hiyo anaweza akaregarega akaanguka kwenye mitihani. Jimmy wewe?
Kijiji chenu ni kizuri, kimechangamka, hata mama amepapenda.
Lazima kichangamke kwa sababu hichi ni cha zamani. Kile chenu bado kipya, kwa hiyo kitakuja kuchangamka baadaye sana.
Hata kile pia cha zamani. Acha maneno yako basi.
Naomba usikimbie. Naomba nisaidie kunitoa humu. Na mimi nitakusaidia kwenye maisha yako. Nakuomba sana.
Ina maana wewe ni mtu?
Ndiyo. Mimi ni kiumbe kama wewe. Naomba nisaidie kunitoa humu.
Sasa umeingiaje humu?
Ni story ndefu. Naomba nisaidie kunitoa humu. Nikitoka nitakupa utajiri mkubwa sana kwenye maisha yako yote.
Wewe una uwezo wa kunipa mimi utajiri?
Ndiyo. Mimi nina nguvu na uwezo wa kufanya jambo lolote duniani. Nifungue na sitakiuka kauli yangu.
Sasa kama wewe una hizo nguvu, eh? Si ndio ungetoka mwenyewe humo? Kwa nini unanipa mimi jukumu la kukufungulia wewe?
Nakuomba nisaidie. Nateseka. Humu ni wa kiuchawi. Niokoe na mimi nikuokoe. Najua wewe ni mtu masikini. Unafanya kazi ya kuuza maji. Huna mke wala watoto.
Kwa nini nikikufungulia tu humu unatoka?
Ndiyo, ukifungua tu nitatoka.
Na utanipa utajiri?
Ndiyo, au uamini?
Ndiyo, siamini.
Geuka nyuma.
Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.